Mafisango, mitaa haitasahau. Unakumbuka magazeti ya Mei 2012? Mafisango, nipo tayari kucheza bure. Alikuwa kijana alikulia Kinshasa kabla ya maisha ya mpira kuonekana bora pale Rwanda na kuja kumalizia mpira wake Tanzania. Aliulizwa upo tayari kuongeza mkataba mpya? Alikuwa na jibu jepesi tu, nipo tayari kucheza Simba bure. Alicheza kwa mafanikio sana pale Simba. Ungemwambia nini mashabiki wa Simba juu ya Mafisango? Alikuwa bora sana nyuma ya Emmanuel Okwi na Felix Sunzu. Hata ile siku ya ushindi wa goli 5 mbele ya Yanga bado Mafisango alikuwa bora sana pale Msimbazi. Unakumbuka ule usiku wa tarehe 17 Mei 2012? Ni siku ngumu sana kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wengi wa soka walimwaga machozi baada ya mwenyekiti wa Simba kipindi kile Aden Rage kutangaza kifo cha Mafisango. Ni huzuni. Nilikuwa mdogo sana, sikuwa hata na simu, sikuweza hata kuandika chochote Facebook, Instagram wala WhatsApp. Nawaza maneno gani ningeandika. Bado jina lako ni kama nembo pale Simba, moyo wako uliruhusu kuipenda Simba. Simba walistaafisha jezi namba 30, bado Mafisango hawezi kusahulika pale Simba. Wamekuja wachezaji bora sana kama kina Mkude, Chama, Bwalya, Okwi, Kagere. Bado Mafisango anaishi kwenye mioyo ya Simba. Huenda hata wewe hukuweza kuandika chochote. Leo ungeandika nini kuhusu Mafisango? Je, ni kwa heri? Kila la heri au rest in peace? Mafisango, wana Simba bado tunakukumbuka sana, tumekumisi sana. Nikwambie tu, Simba size wamekuwa bora sana. Kila kukicha hatuwezi kukusahau tena. Mitaa imegoma kabisa kukusahau. Everlasting Mafisango, rest in peace Mafisango. Mimi ni Deogratias Festo ninayepatikana Instagram kwa Deofesto5. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja. Asante na endelea kuwa pamoja nasi.